Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana na mrembo shabiki wa Young Africans Nadra. Bila shaka unamwona hapa moja kwa moja kabisa. Nataka kupiga naye story kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yamejitokeza kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, mashabiki kuzozana, kuvutana, kupigana na mambo kadha wa kadha. Dada, mambo vipi?
Safi safi, yanaenda
Mambo yanaenda? Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
safi kabisa, ndio iliyobaki, ndio.
Usachia twende kwao. Ah, sio ubaya ubwela.
Hapana.
Bwana dada, kuna hili tukio la shabiki wa Young Africans kushambuliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC, jambo ambalo limeleta taswira tofauti sana kwa mashabiki wa timu zote mbili kwa maana ya Simba na Yanga. Una lipi la kuzungumza?
Hilo kweli ni jambo la muhimu na sio jambo nzuri sana hasa kwa mashabiki pamoja na security zetu wa Yanga, kwa sababu hilo swala anatakiwa Engineer Hersi Said aongee na afisa habari Ally Kamwe. Ally Kamwe ajaribu kuongea na mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya Yanga pamoja na wanachama wa Yanga pamoja na wafanyakazi wa usimamizi wa uwanja kama security labda kwa mfano, kwa sababu kuna mvutano kweli kati ya mashabiki na security wa uwanjani. Wakati timu labda kama hivi zikiingia uwanjani, wachezaji wakitoka, namkuta mashabiki kama sisi tuna shida tu labda kupiga picha na wachezaji, hivyo ni vitu vya kawaida, lakini unaweza ukamkuta security anatumia mabavu. Kwa hiyo hiyo haileti picha nzuri, haileti taswira nzuri kwa mashabiki na security.
Yani mchezaji anakubali kupiga picha na shabiki lakini walinzi wanazuia.
Kwanza tunaliomba sana, ndio tunaliomba sana hilo swala Ally Kamwe alikemee, haswa kwa security zao wa uwanjani, atoe hiyo taarifa.
Unamaanisha hivyo maana yake? Okay? Lilikukuta nini dada?
Linatukuta sio limenikuta, linanikuta haswa mimi, linanikuta na sio mimi tu, linawakuta mashabiki wengi sana.
Sana yani.
Kwa hiyo naomba sana Ally Kamwe hilo swala alikemee, haswa kwa security wa Yanga. Binafsi wana roho mbaya, yaani kwa ujumla wana roho mbaya, wana roho mbaya sana.
Una roho mbaya.
Unamkuta kama hivi mchezaji anatoka, ona kuna wachezaji binafsi ambao hawasindikizwi hata kwenye magari yao, wakiingia uwanjani wanaingia na basi, wachezaji muda wa kutoka, lakini unakuta wewe unamsalimia mchezaji, unamsalimia, anatokea security anaanza kukusukuma kwenye gari na kumnusu mchezaji, nenda nenda. Sisi ni mashabiki ambao tunapenda timu yetu ya Yanga, pia tunawapenda wachezaji. Kwa hiyo Ally Kamwe tunaomba Engineer Hersi Said mwambie Ally Kamwe akae atoe hii taarifa kwa security wa Yanga. Hatutaki lile swala ambalo lilitukumba wakati wa mechi ya dabi ya Azam na Yanga uwanja wa Benjamin Mkapa, mpaka ikafika hatua security wanawapiga mashabiki. Hiyo haileti picha nzuri. Kwa hiyo hilo swala waambie security wa uwanja wao wastaarabu, kwa sababu akisema kila mtu awe mbabe kama wanavyotaka, hata mimi mwenyewe na mabavu ya kutumia kugombana na mtu yoyote au mfanyakazi wowote wa Yanga, lakini cha msingi sawa, kama security wa uwanjani wana mtu anawasimamiza ambaye ni kiongozi, yupo Kasudi.
Ah, dada. Kabisa ni.
Hivi kimfano Sudi angekuwa ana roho mbaya, kuna mtu atamtaka pale awe ndio msimamizi wa security? Au meneja Hafizi angekuwa ana tabia za ajabu, ana tabia, ana roho mbaya, ana nini, hawezi, binadamu hawezi kukubali. Lakini security mmewekwa uwanjani, kazi yenu ni kusimama kuangalia, si mashabiki. Usitupe vitu vyenye ncha kuelekea uwanjani, wachezaji wakiwa uwanjani. Lakini mechi ikiisha, security mna haki ya kazi yenu imeishia ndani ya uwanja, sio mpaka nje ya uwanja.
Lakini labda wao wanahofia labda pengine kuna watu wabaya wanaweza kuwadhuru wachezaji wakaja wakajifanya na wenyewe kama mashabiki, labda pengine wazo lako ni jema, pengine ungependekeza njia gani zitumike ili kuwatambua mashabiki halisi wa Young Africans ili mnapokwenda basi msiweze kubuguziwa, mpate fursa ya kupiga picha na wachezaji.
Njia sahihi inatakiwa alikemee tu ili swala kama security. Kama ameamua kumchukua mchezaji wamchukue, lakini yani cha msingi hata kama mshabiki wa Yanga anafanya nini, ni sawa. Unakuta mtu kavaa jezi ya Yanga, unaweza ukasema mshabiki mwenzetu, lakini kumbe sio mtu mwema. Lakini security tujaribu kuwa wastaarabu na kuwa wapole, sio kila mnayemkuta tu mnapiga. Hiyo sio kazi nzuri, haipendezi kama mashabiki.
Haipendezi.
Hata ni mimi ningekuwa nafanya ile kazi, hata nimkute mshabiki anafanya nini, na haki tu kumwambia mchezaji ondoka, lakini siruhusiwi. Kazi yangu sio kunyosha mkono, kazi yangu ni kumlinda mchezaji afike sehemu salama, aondoke salama, sio kupiga watu.
Kazi yako ni kumlinda mchezaji. Tuzungumzie sasa hili ambalo limetokea juzi dhidi ya Simba na Azam, shabiki wa Yanga anafanyiwa vurugu pale, ulijisikiaje?
Hilo pia nikirudi katika kwa wasemaji kwanza na uongozi wa Simba na Yanga, viongozi wakubwa. Yanga ukija kuangalia kuna rais wao ni Engineer Hersi Said.
Kwa Simba nao pia wana kiongozi wao, kuna rais wao. Pia kuna afisa habari Ahmed Ally, Ally Kamwe. Kwa hiyo haswa katika timu ambayo inaongoza kwa mashabiki wa korofi, wekundu wa Msimbazi Simba katika vilabu vya Tanzania.
Simba wakorofi
ni wakorofi kwa sababu unakuta shabiki wa Yanga kama hii dabi ya tarehe 8 natakiwa Ahmed Ally alikemee kwa mashabiki wake. Na pia Yanga, lakini kwa upande wa Yanga sidhani kama wakorofi wapo.
Kwa hiyo Yanga kidogo mna nafuu, Simba ndio unasema?
Yaani kwa ujumla kwa upande wa Young Africans, nikizungumza mimi kama mimi binafsi ambayo nafuatilia sana hizi dabi za Simba na Yanga. Simba na mashabiki ni wakorofi.
Wakorofi.
Kwa sababu kama hivi dabi ya tarehe 8 shabiki wa Yanga anaweza, kwa sababu yani mageti. Kwanza serikali ndio inataka hizi kurupu za uwanja wa Benjamin Mkapa. Wekundu wa Msimbazi wana geti lao. Kwa nini mashabiki wasipitie geti lao?
Okay.
Yanga Sports Club wana geti lao la kuingilia. Kwa nini wasikubali waingilie geti lao? Kwa nini wanapenda sasa hivi kuwapitisha geti moja? Simba na Yanga. Simba na geti lao la kwanza, la pili ni la Yanga.
Kwa hiyo kila mmoja aingie kwenye geti lake.
Kila mtu apite geti lake ili atakaye, hata kama tukipandisha pale kwenye ngazi, mashabiki wa Simba wanaenda kwenye jukwaa lao, wanajua wajibu wa jukwaa lao. Na Yanga anajua wajibu jukwaa letu si liko katika viti gani, na wekundu wa Msimbazi Simba tunajua jukwaa letu liko katika njia gani. Ila mawili, kuna kupotea njia la ni vile mchanganyiko sasa hivi watu tunaingia getini Lakini unakuta hata ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa shabiki wa Yanga anaweza akapotea njia, hasa upande wa wanaume.
Geti moja. Lakini kidogo nikukatisha kidogo.
Sawa.
Kuna baadhi ya mashabiki utakuta mke ni Simba, mume ni Yanga, au mke ni Yanga, mume ni Simba. Wamevaa jezi zao za Yanga za Simba, wanashikana mikono wanaenda pamoja. Sasa tu kama wataingiaje Benjamin Mkapa?
Hiyo kwa mfano, hata kama ingekuwa mimi bwanangu Simba, mzee, unajua wajibu wako. Mimi naweza ukakaa kwa Yanga. Kwa Yanga ni kwa wacha wa Mungu, waja wa Mungu ambao hatuna roho mbaya.
Hamna roho mbaya.
Hata akija mpenzi una mpenzi wako wa Yanga, lakini imetokana mpaka sasa hivi tumejifunza. Hata kama una mke wako ni Simba, hata ni mtoto wako, mke wako na mtoto wako ni Simba, mke wako ni Yanga, wewe mwanaume kama ni Simba kaa benchi upande wa Simba, mwanamke kama ni Simba akakae upande wa Simba, mwanamke kama ni Yanga mwache akae Yanga, mwanaume kama ni Simba ukakae huko. Sababu tumejifunza mengi. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mshabiki yoyote wa Yanga akipita, haswa mwanaume akipita upande wa Simba, wako radhi kumchania hata jenzi uwanjani.
Kabisa.
Mimi nazifuatilia sana upande wa Simba wa mashabiki 100% wana roho za hivi. Shabiki wa Yanga akipotea ile njia kule asipochaniwa jezi. Kwa upande wa mwanamke ukipita eneo la wekundu wa Msimbazi Simba umevaa jezi ya Yanga, matusi utakula tu, utatukanwa. Kwa hiyo Ahmed Ally, kemea sana upande wako. Kwa upande wa Yanga hatuna nongo. Hata mshabiki wa Simba akija kukaa kwenye jukwaa letu si hatuna habari naye. Cha msingi viongozi, afisa habari wa Simba na Yanga, kemeni sana hili jambo kwa mashabiki wa Simba na Yanga.
Tuangalie sasa mechi yenyewe ya dabi vipi? Mtapita timu tena itapita kwenye itaruka tena geti, maana watani zenu Simba wanasema nyinyi mnarukaga mageti, hampiti mlangoni, timu haipiti sehemu halisi, mnaruka upande mwingine, maana fine tunaziona TFF wanazipiga sana klabu yako fine sana kupita mlango sio?
Hiyo fine ni kawaida kwa boss kama GSM.
Bwana. Kwa nini?
Hiyo kama siri ya kambi, ujue kwa nini?
Kwa nini timu yako? Kwa nini nyinyi mashabiki mnataka mpite mlango halisi afu timu isipite mlango halisi?
Mechi yao, ngoja. Ngoja. Mechi hii mimi ndio mwenyeji. Huyu ni mgeni, unatanguliaje kwenye nyumba ya watu kufungua mlango kabla mwenyeji mwenyewe hayupo? Kwa hiyo ukipita ile nyumba, ukianza kutangulia kuingia ndani, mimi sina uhakika na wewe, sina ushahidi, ile njia sipiti. Tena kama ni nyumba ya kupanga na uwezo wa kutoboa hata mlango wa pili ili mpite. Siwezi kupita njia moja na wewe. Mechi si ya kwako, unakimbilia kuingia uwanjani. Alafu mimi mwenyewe mwenye mechi yangu sijafika. Hiyo ni haki, na Yanga ataendelea kupigwa faini mwanzo mwisho.
Kwa hiyo mnapita mlango wa nyuma ili
Sio kama tumejifunzia labda dabi ya Simba na Yanga kupita mlango wa nyuma.
mpate matokeo au?
Si tumezoea.
Mmezoea.
Mechi yote Yanga akienda ugenini, si kama kesho na Pamba Jiji kesho. Lakini hatuwezi kupita mlango wa Pamba Jiji. Tushazoea hizo faini.
Mpaka mkoani mnaruka mageti.
Yanga tushazoea hizo faini mzee. Hatuangalii popote, si tunapita.
Bwana. Kwa nini kwanza mnaruka mageti yani?
Kuna kuzidiana. Kila timu ndio maana ina kamati ya ufundi hivi.
Kuzidiana wapi? Mnazidiana wapi nyinyi?
Kila timu ina kamati ya ufundi, lakini
Kwa hiyo mnanyunyiza yani.
kila mtu abaki kiacheze mechi zake.
Haya, mechi ya dabi vipi? Mnapona Yanga?
Kwa timu ipi? Kwa timu ipi?
Mtapona?
Kwa timu ambayo ina Skalasta steady show kibao, ndugu yao akina Hamisa Mobeto.
Wana Mpanzu. Wana Mpanzu.
Sasa Mpanzu na Hamisa Mobeto si sawa tu. Sasa mchezaji unashunga marasta mengi, unafungua tu turbo kama za Kisinda Kisinda master.
Lakini umeona mkandaji Kibieni.
Mkandaji nani? Kwa ajili ya kulazimisha penalty. Yule hatumgusi hapo, hawezi kuingia hata kwenye box akachezewa faulu.
Wanamlaumu Kayoko wenzio.
Ana nini?
Kayoko anamlaumu.
Hiyo ni nani wake.
Wanasema Kayoko alisababisha nyinyi mkashinda nyinyi.
Kwa sababu ameingia akacheza naye, alicheza naye, ametufungia goli.
Wanasema yeye alionyima penalty.
Simba, penalty haitafutwe vile mzee.
Ina maana Kayoko anamsingizia.
Penalty hazitafutwe vile. Yaani wewe unatoka unaenda kujidondoshia kwenye mili ya watu afu watu wanakukataa ndio penalty. Penalty
Wanasema Boka alimpiga mtama.
hakuna cha mtama. Penalty yani kama sasa hivi wewe unakimbia huko alafu mimi niko mbele yako. Naona kama utanikuma mimi nikikukataa hivi ndio umekuchezea faulu ndani ya 18. Kwa hiyo ungeondokea mwilini kwangu mimi nikuache kwa sababu utafute penalty. Penalty hazitolewi vile shehe.
Kwa hiyo tutaona mitama tena.
Mwambie Kibu Denis yaani vyovyote ajipange ange hizo penalty asahau. Hizo penalty anazozitafuta watawaibia timu nyingine lakini sio kwa Yanga.
Wenyewe wanamtaka yule refa aliyechezesha dhidi ya Namungo wachezeshe dabi.
Ndio nani anamuita nani Arajiga.
Wanasema anafunika, sasa Ragija yule anacheza Namungo, wanasema yeye anafunika tu.
Mi kwa ujumla kati ya mtu ambaye atakiwa tu achezeshe dabi ya Simba na Yanga Arajiga peke yake.
Achezesha Ragija.
Kwa sababu ni mtu ambaye ni tukizungumzia katika marefari wa Tanzania, Arajiga ni mzuri kutokana anajua jinsi ya kubalansi mchezo. Huku ukicheza faulu, huku ukimchezea na wewe ukilipisha faulu, anakausha.
Anaweka.
Ana balance huku na huku.
Kwa hiyo kwa mfano ikitokea penalty kabisa ni asifunike.
Kama akiona sasa mnaenda mfumo ambao mtaumiza. Haya, kama ni penalty sahihi, labda golikipa anaacha kudaka mpira anadaka miguu, ache ipigwe.
Mtu akipigwa mtama ndani ya box.
Kama hiyo inaonyesha kabisa dhahiri shairi hajacheza mpira akacheza miguu, itapigwa.
Awekwe penalty.
Ifunikwe tuta.
Maana toka ubaya bwela na agusa achia.
Lakini kama mtu kagusa mpira hivi alafu mtu ameanguka, kama kacheza mpira shehe, hizo penalty haziko hivyo. Hata wenzetu Ulaya atafuti penalty hivyo.
Kwa hiyo dabi itakuwa ya moto.
Hiyo dabi sio ya moto.
Sio moto.
Hapo ujue si sana sasa hivi hatuumizi Hatujiamini kivi, lazima tujiamini kwa
Nyinyi mnajiamini sana nyinyi Watanga, mmefanyaje nyinyi? Maana mnasema tena kufunga mara ya 5.
mwanangu nampiga sharibu hii dabi mpaka sasa hivi.
Ameharibu jezi.
Wekundu wa Msimbazi Simba kasharibu.
Hawajaniiza.
Sema miaka 4 mizima unafungwa wewe tu. 2 1 2 1 2 1 2 1, unaenda kufungwa 5-2. Kuna dabi tena. Dabi sasa hivi ni Azam na Yanga. Sababu amefunga mzunguko wa kwanza na mimi nitafunga tena mzunguko wa pili. Ile ndio dabi she. Hawa mimi sina dabi nao tena, tushaifuta hii.
Shukrani sana.
Naomba TFF afute.
Shukrani sana.
Poa, nikutakie kazi njema na mchana mwema.
Asante sana. Asante sana.